Halo mama. Ile kazi nilipata. Ulisema chumvi ya mawe niweke chini ya meza. Sawa sawa. Ehe. Na kitambaa inabidi kiwe chekundu. Ah, mimi na kitambaa cheupe. Alafu ofisi sipo Sinza Mall. Kwa familia wataelewana. Nayo chini ya meza. Sawa sawa. Alafu ongea na bibi akate ushanga kabisa, mimi vigezo huko nishamaliza. Ah, haya haya, kuna mtu kama ananipigia hivi, asante mama. Shebi, niunge magrupu yote kuanzia nasari mpaka nani chuo.
Hii imeenda.
Ah bwana, sijawaita fake friend bwana, zile ni depression za jobless, sikuwa na ajira. Niunge hadi lile la WAWATA, si unanikumbuka lile? Niunge. Alafu unasikia Shebi, usiku nitafute nomo, sio WhatsApp. Nakuwa sipo kwenye wifi.
Labda ni mwenda wazimu.
Ongea na Juma mcheki hayo, tuandae charity. Unajua kuna watu wengi sana wana shida huko, wanashindwa kupata misaada. Sorry, kuna wachawi wanaingia, kuna wachawi wanaingia.
Afu wewe dogo mpya?
Mimi mpya.
Ah, okay. Afu hapo umekaa kwenye siti yangu hiyo.
Ah.
Ah, usijali, kaa tujiachie kwa free.
Kumbe siti yako hii?
Eh, yangu hiyo.
Huwa unasali lakini?
Hmm?
Ah, mna. Blaza umepiga PCM eh?
Umejuaje?
Nywele.
Ah, nimepiga pale majengo pale.
Majengo eh? Sawa sawa.
Eh, majengo pale. Yeah. Boss.
Ndo bosi.
Boss.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Dada habari?
Huyo mwache. Huyo mtu azoeleki aingiliki.
Hivi yule sekretari pale siwezi kujiweka kweli yule?
Pale uwezi ndugu yangu, ile ndo mali ya bosi.
Mali ya bosi.
Mali ya bosi.
Ah, basi ningejiweka kweli.
Umeona? Afu umeona yule mchizi yule.
Aliyewaibegi.
Huyo yani ni bora ukamuua ukampiga bosi hata ngumi, ila sio yule jamaa. Kwambia tena
Ndio maana kanipa jicho moja hilo.
kwamba ah, okay.
Ah, nikaniangalia. Sisi. Nikae kwa akili.
Hatari yule.
Unasikia blaza? Yaani mimi mshahara ukiingia tunaama Vingunguti, Sinza. Hivi Sinza room napata kwa shilingi ngapi pale?
Pale 70,000 kwa mwezi.
70,000. Ah, sasa bei check kwa asira mimi nalipa miezi 7 sio 6 tena.
Sasa ndivyo mwezi mmoja dalali.
Miezi 7.
Sawa.
Sasa mbona Katavi ipo hivyo?
Huko Katavi da ndugu yangu.
Ah, hatari. Alafu mshahara wa pili sasa nanunua gari. Ile gari yangu pendwa ni East, zile East, si unajua?
Mtazamaji wa ITV,
Zile ambazo mafuta zinakaa mafuta sana watu wanazipenda.
Ah, ST.
IST nanunua na hiyo.
Sasa ndio hiyo hiyo gari moja.
IST East. Ah. Sasa mimi muda wa kuchambua sina. Mimi nasema East. Oa, hii printer ina shida au?
Shida yako wewe dogo, ujuaji umekuwa mwingi. Wewe umekuja juzi tu, ujuaji mwingi wa nini? Hiyo printer tunaitumia kila siku.
Ah, kwani blaza una muda gani hapo ofisini?
Hapa kama miaka 5 hivi.
Sio kama miaka 5 na ufanani, umechoka.
Kwa nini?
Mshahara wako shilingi ngapi? Milioni 5. Haufanani. Haufanani, shida nini?
Majukumu mengi.
Hamna majukumu bwana, unatumia hela vibaya.
Hamna majukumu kweli.
Sikia, jifunze kubudget pesa. Mimi hata kabla nipo jobless huko na budget, hela inayobaki nanunua hisa.
Hisa?
Nanunua hisa na DSE.
DSE ni nini?
DSE ni soko la hisa la Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Stock Exchange.
Ah, afu kama nishai kuisikia hiyo.
Lazima uwe ushasikia.
Okay, hivi inafanyaje kazi hiyo DSE?
Safi. Sasa DSE inamiliki mfumo ambao unarahisisha watu kununua na kuuza hisa za makampuni mbalimbali.
Ah, afu kuna kitu umetaja hisa, umekitaja mara nyingi nyingi. Hisa ni nini?
Hisa. Nikae hapa. Safi safi. Dawa imeanza kufanya kazi eh? Sasa sikia. Hisa ni umiliki wa kampuni.
Ndio.
Yaani ukinunua hisa za kampuni fulani, maana yake unamiliki ile kampuni kwa idadi ya hizo hisa.
Ah.
Umenipata?
Hebu ngoja kwanza brother. Kwa hiyo hapo mtu anapataje faida?
Faida za hisa. Kwanza ni gawio. Ile kampuni ambayo unamiliki hisa zake ikipata faida inatoa gawio. Umenipata vizuri? Unakuta gawio labda shilingi 200 kwa kila hisa. Mara hisa zako zile 10,000 upo mbali sana. Lakini pili ni capital gain, yani kuongezeka ukuaji wa mtaji. Sijui umenipata? Let's say umenunua hisa moja kwa shilingi 1 ya kampuni fulani. Wewe ukanunua hisa 5, maana yake umetoa shilingi 5. Baada ya mwaka unakuta hisa moja ni shilingi 100. 100 mara ile zile hisa zako 5, 500. Yaani maana yake mtaji umeongezeka na hisa zako zile zile 5.
Umeona hapo? Yaani hisa zina faida kubwa.
Acha.
Hatari.
Acha mimi kabisa nikimbie na hadi kabisa ofisini.
Unaenda wapi sasa?
DSE ofisini.
DSE haina haja. DSE wana mawakala wa soko la hisa, mabroka ambao hao wanaunganisha nyie wawekezaji na soko la hisa la Dar es Salaam. Na sasa hivi mambo ni kiganjani. Kuna application inaitwa DSE Hisa Kiganjani. Unaingia unajisajili pale, mambo yale yetu NIDA nini, unaandika majina yako kamili kama kawaida, unapewa CDS account, account yako kama account number kule CDS inaitwa.
Kwa kujisajili hata hamna gharama.
Simple, simple. Unaanza kufanya mambo yake pale, unanunua mahisa manini, inaweza kufanya kipindi mtaji una thamani ya bilioni 1, unafungua makampuni haya kama 7, makampuni haya tu kama 8, 9, 10.
Punde si punde ikatokea kutoka.
Nini? Ah, sipendi kunitonya, sipendagi. Nini?
Saba eh? Kama hizi.
Makampuni hayo saba.
Niambia mapema.
Yukama, bosi anakuhitaji ofisini.
Naam. Bosi mkubwa?
Yeah.
Ah, okay. Boss. Shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante sana.
Okay. We ni Kipwiru Samson Nyangeta?
Ndio.
Okay. Mbona hauna amani?
Ataitoa wapi bosi amani? Ameshapagaa huyu.
Wewe nani una heshima bwana?
Una shida gani? Nilikuwa napitia faili lako.
Ndio.
Hivi mama yako ni Esther Nyangeta?
Esther Nyangeta.
Ni shangazi yangu. Mimi naitwa
Pius Nyangeta. Nilikuwa nakuona nikasema mbona kama binamu yangu huyu? Kumbe familia kabisa. Yaani tangu naingia nikasema ah, mbona huyu kama ndugu yangu. Uliondoka kitambo Piu kule.
Muda sana.
Ukelewe. Oya, katupatie maji nani tu.
Matajiri wewe unasemaje, unakitaka au ukitaki?